Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Wacha maiki mwanangu.
Kamanda, kiongozi. Oya, kamanda.
Haina shida.
Ile sio picha bwana. Ngoja nikitoka utaona vizuri. Nikitoka utaona vizuri.
Hapo tunaweza kuikava.
Mbele ya hiyo. Mbele ya hiyo. Mbele ya hiyo.
Unataka ikae?
Tunakaa mbele ya hiyo basi. Tuko live.
Yaani hii ina maana hii hapa inakaa tuko live. Huyu akae pembeni. Mwingine sogea avute mbele. Vuta mbele wewe. Avute, asogee basi, apande kushoto kidogo.
Boy. Shapata lifti kabisa. Mdogo mdogo.
Wewe bana upande kushoto. Tayari hapo eh. Haya. Ngoja sasa.
Msingilie, panga msingilie.
Wewe utakuwa nyuma hiyo.
Utapoteza na nini wewe?
Lengo ni kukuletea burudani hii ambayo pengine Mfadhili wa timu hiyo ya Yanga Africans Sports Club. Na pia usisahau Engineer Hersi ame 8 tupo tutawaletea matangazo haya mubashara kutoka katika na wewe enjoy tu hapo ulipo.
Unaona kuvunu kuna kwa ikombe. Tuwalo Msimbazi kali ya kona kwa kali kombe.
Jamaa bara mwambuye.
Security mpo hapo, tunaomba ndugu zetu pia wa jeshi la polisi, huu umati usisogee zaidi, tunaomba nyuma ili basi liweze kufika na wachezaji bila shida yoyote. Tunaomba sana hapo walipo ndio iwe mwisho, wasisogee zaidi ya hapo. Tunaomba sana hapo walipo ndio iwe mwisho, wasisogee zaidi ya hapo. Wanayanga, eneo zuri la kuona matukio ni kwenye uwanja wa Kaunda kule, uwanja wa Kaunda kule nyuma. Hapa wachezaji wanashuka tu, na baada ya hapo shughuli zote zitakuwa huku. Watakaokuwa huku kwenye uwanja wa Kaunda ndio watakaokuwa wanafaidi. Kwa hiyo nyinyi mliojazana hapo hamtaona chochote zaidi ya wachezaji kushuka. Shughuli zote ni kwenye uwanja wa Kaunda, nyuma ya basi la Azam ambao mnafika sasa hivi. Tunaomba njooni nyuma ya basi la Azam, ndipo shughuli zote zitakapofanyika na mtaona kwa uhuru zaidi. Naam. Haya, basi letu linaingia kwenye barabara ya Twiga, tayari katika makao makuu, linasogea makao makuu kwenye jengo juu kabisa, kombe letu linaonekana juu kabisa, ngao ya jamii inaonekana. Taratibu msafara unaingia Jangwani. Naomba wananchi tusogee nyuma kidogo, wananchi tusogee nyuma kidogo, wananchi tusogee nyuma kidogo, turuhusu gari ziingie. Wananchi tusogee kidogo nyuma, turuhusu gari ziingie.
Tunaomba mruhusu sasa wachezaji waweze kushuka na viongozi waweze kushuka kwenye basi kuelekea ndani ili shughuli yetu iweze kuendelea. Na tunaomba wakati huo wananchi wote mlioko hapa sasa mwende kwenye uwanja wa Kaunda ili kuweza kuona shughuli zilivyo. Wananchi wote mlioko hapa tunaomba sasa mwende uwanja wa Kaunda muweze kushuhudia shughuli zilivyo. Naomba sasa wachezaji waanze kushuka kwenye basi waweze kuingia kwenye
Shuka kwenye gari, wote shuka kwenye gari.
Piga muziki DJ wakati tunawasubiri kidogo. DJ taratibu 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 DJ, kwa sababu kuna dua ambayo inaendelea baada ya wachezaji kuwa wameingia hapo chini. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa safari ndefu ambayo imewatoa kule Mbeya mpaka hapa wamefika salama.
Mko tayari kwa Sajei? Vijana mko tayari kwa Sajei?
Mbwa mpaka anachoka. Mbwa mwenyewe anaogopa watu.
Kwenye mikono yake mwaga majaro mwaga na maji Wasumani super talenti mpambanaji Barcelona Nasir Nabi Mchezo Mbundo anadundika kama vikosi Basoni Mchina Mshisiboti Mzuri Juma Shabani ya Pemba Ebeneza Makambo anawajaza Mayele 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 Oya kizazi Moloto Yesu wa Kongo Huyu Yeniki Huyu Denisi Mkale the Wonder Kid yule kibwana mdogo ila gaidi muweke beki muweke winga huyu Faidi Watu wa Moi muweke kati utafaidi. Wanangu ndo huyo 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 wanangu ndo huyo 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 wanangu ndo huyo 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 huyo.
Asante sana. Haya, asante sana. Naomba sasa, baada ya kocha kuinua juu, naona viongozi, naomba turudi tukae ili tuendelee na ratiba kwa haraka kabla hatujaendelea. Muda wetu ni mfupi sana. Naomba sasa turejee kwenye ratiba baada ya kuwa kombe wananchi wameliona. Naam. Sasa captain, naomba urudishe kombe hapa mezani ili tuweze kuendelea na ratiba ambayo imepangwa. Sasa anakuja beki kitasa Dickson Job. Beki kitasa Dickson Job. Tunaita sasa DJ twende.
Soma mchezo.
Haya, anataka kidogo moja pamoja. Haya, twende moja mbili, twende. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Sasa anakuja nahodha Captain Bakari Nondo Mwamnyeto azungumze neno moja tu kwa niaba ya wenzake. Haya, hatujamaliza. Sasa anakuja mshambuliaji yule mfupi kuliko wote, ndio huyo huyo Faisal Sote, Maisa mtu mbali. Ewa, sasa ni zamu ya kuwaona waliokuwa nyuma ya wachezaji hawa. Anayeongoza jahazi Mohamed. Okay, benchi la ufundi kwa pamoja tunaomba wote mje hapa mkiongozwa na kocha Nabi pamoja na Cedric Kaze. Kaze, Kaze, karibu benchi la ufundi wote hapa msalimie wachezaji. Kocha Nabi, Kocha Helmi, wachezaji wetu walikuwa na nguvu kwa sababu ya Helmi. Haonekana sana. Magolikipa wetu walikuwa wanadaka vizuri sana. Yupo golikipa, kocha wa magolikipa. Karibu wasalimie watu. Kocha Mungu. Tulikuwa na meneja bora anayemeneja wachezaji kwenye benchi letu la ufundi Rashidi Saleh. Tunaye daktari wa timu Dr. Sheikh Ngazija. Tunaye Yusuf tunza fizi wa timu yetu ya Yanga. Tunaye Mohamed Mposo kama mnavyomfahamu, msaidizi wa mtunza vifaa kit manager, na tunaye mtunza vifaa wetu kit manager Master Mpogoro, ndio wa mwisho kwenye benchi la ufundi. Ewa, asanteni sana, asanteni sana kwa nafasi ya kipekee. Sasa DJ tupe muziki kidogo wakati naam,
Soma mchezo.
shughuli yetu sasa hapa Jangwani, baada ya kuwaona wote na kuliona taji, sasa tunaelekea mjini. Mnataka nini? Kinara jamani, naomba zawadi maua hata umekaa kidogo na shughuli, lakini kwa heshima na namna Kuelekea sehemu nyingine. Yanga oye! Yanga oye! Yanga oye! Yanga bingwa! Asanteni sana, asanteni sana. Tuliwaahidi tutaleta kombe, tuliwaahidi tutaleta kombe, na leo tumeleta. Tumemaliza. Mwakani tutakwenda mbele zaidi. This is what I promise you. Asanteni sana. Yanga wananchi, I love you, I love you so much. Thanks. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Tuombeni dua tukamaliza shughuli Jumamosi. Mnataka Jumapili irudiwe isirudiwe? Irudiwe isirudiwe? I love you wananchi, I love you Young Africans. Thanks a lot, guys. Thanks. Sasa muda huu tujiandae tuondoke kuelekea GSM. Tutapita njia hii hapa ya Jangwani mpaka kwenye makao makuu ya mabasi yaendayo kwa kasi, na baada ya hapo tutachukua barabara ya Morogoro mpaka kwenye makutano ya barabara ya Samora na Morogoro kwenye jengo la PPF House. Halafu tutaingia na barabara ya Samora kinyume nyume, kwa sababu barabara ile inaruhusiwa kupandisha juu, sisi tutashusha chini kwa sababu tumepewa kibali maalum kwa siku ya leo. Kwa hiyo tutakwenda nayo ile mpaka sehemu ambayo taji limeandaliwa kufikia, na hapo tutakwenda kuburudika. Kuna burudani nyingi zaidi ya hizi ambazo tumekuwa nazo hapa Jangwani. Nawashukuruni sana na wafuatiliaji wanaotufuatilia kupitia Azam Sports 2 HD. Basi wakae kwenye televisheni zao, twende moja kwa moja tukaone nini kinatokea pale Samora. Asanteni sana.
Oya Djigui Diarra si ndo mdaka mishale, ndo anayefanya wapinzani washangilie sare. Bakari Nondo the kapteni ndo mwamnyeto, eti Aucho dokta wa kusoma mchezo hivi ambu Yakubasoni Mkinabe Mchuzi Boti.
Tusubiri ligi ya Ghana iishe, mkataba wake ushe aje, tutamtangaza.
Ila tayari.
Tutamtangaza.
Vipi Morrison?
Morrison, nipe maybe siku 3 nitakujibu.
Ila tayari.
Nitakujibu.
Shukrani sana.
Asanteni.
Kwa faida ya watazamaji, tukitaja nyimbo yako anaijua. Hemu watajie jina lako.
Mimi naitwa Sir J, ndio huyo. Yes.
Bwana, idea ya nyimbo ya ndo huyo huyo ilikuwaje kuwaje mpaka ukaimba?
Idea ilianzia tu mtaani kwa sababu mimi ukinifuatilia hii sio mara ya kwanza au mara ya pili kufanya vitu vinavyohusu Yanga. Kwa hiyo round hii nilihitaji ubunifu sana. Kwa hiyo mara ya kwanza kabisa ilikuja idea ndo huyo huyo tu peke yake. Kwa hiyo nikaona nifanye nini hapa ili bado ndo huyo huyo iwe kitu kikubwa. Nikaona wakati ambao Yanga wapo sasa hivi wanaelekea kuchukua ubingwa, bado mechi chache. Wametoka kumfunga mpinzani katika nusu finali nafikiri ya FA. Kwa hiyo nikaona huu ndo muda wa kuweka kitu ambacho kitaenda. Kitu kingine zaidi nilichofikiria, nikaona nifanye ubunifu mwingine wa kuwa kama nataja lineups, anataja kikosi na nisiache hata mtu. Kwa hiyo ndio maana uliona clip ilianza na verse ya kwanza tu ambao wachezaji wengi walikuwa ni ambao wa first 11 wanaanza. Kwa hiyo baada ya watu kusema bwana, kwa nini siwe nyimbo, mbona kitu kikubwa? Nikaona ngoja around kwenye nilivyoenda kufanya audio nikaona ngoja nimalizie wachezaji wote.
Nyimbo imepokelewa kwa ukubwa. Ulitarajia kama itapokelewa kwa ukubwa ambao unaona hivi sasa?
Nyimbo kupokelewa kwa ukubwa nilitarajia, lakini clip niliyoifanya ndio sikutarajia kama itapokelewa kwa ukubwa, kwa sababu wakati naenda kufanya nyimbo clip ilikuwa ishatembea karibia Tanzania nzima. Kwa hiyo nilikuwa na uhakika nachoenda kukifanya ni marudio tu ya kile ambacho nilishakifanya mwanzo.
Zipo klipu ambazo Fiston Mayele anaimba ni Mkongo, Khalid Aucho ni Mganda naye anaimba, wapo wa Tanzania, wapo watu kibao hadi kina Kuba Sonyi wa Burkina Faso anaimba. Kuna mchezaji yote Yanga ambaye aliwahi kukucheki labda ukaongea naye lolote?
Mimi ndo maana katika wakati naanza kufanya viclip vya Yanga nilikuwa nawasiliana sana na Mayele. Alikuwa anakubali ninachokifanya, ndo alikuwa mtu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo ndo huyo huyo ndo imenipa wachezaji wengi zaidi walioni DM wakaniambia umefanya kitu kikubwa, hongera hivi na hivi. Lakini kabla ya hapo Mayele ndo alikuwa mtu ambaye mtu wangu wa karibu na nachat naye sana. Yes.
Je, unaendelea kuimba nyimbo zingine au utabezi katika nyimbo za Yanga tu?
Ukinifuatilia mimi na kazi zangu tofauti na kazi za Young Africa, lakini hii ndio wewe imekuja kunitambulisha zaidi kwa watu, kwa sababu ukizingatia mimi ni upcoming ndo tunakuja kwenye game. Kwa hiyo ndio wewe imenifungulia milango, na hii itasaidia watu kuangalia kazi zangu zingine zaidi. Kwa hiyo project itayofuata ni project yangu binafsi, kwa sababu sometimes huwa tunafanya hizi nyimbo kwa ajili ya matukio. Kwa hiyo kama itafika time nitaona kunahitajika Yanga wapate ngoma nyingine, kwa sababu natumaini wenyewe wanajua kabisa Saji akifanya kitu kuhusu Yanga kinakuwa kikubwa. Kwa hiyo na mimi siwezi nikawaangusha.
Yeah. Marioo ni Simba kindakindaki. Tumeona akaenda kuimba nyimbo za Yanga, kahamia Yanga. Tutarajie siku moja naye kuimba nyimbo ya Simba, hata akikufuata kwa hela.
Unajua kama shabiki wa mpira unafanya hivi vitu, sisi wenyewe tuna principle yetu moja kwamba mshabiki hami timu, wachezaji wanapita, viongozi wanapita na watoto wanapita, lakini mshabiki ndo mwenye timu yake. Kwa hiyo mimi TV sasa hivi kila kwa sababu watu watategemea, utasema mzee wa kutetema, umeona? Umeona? Utasema mzee wa kutetema, mzee wa kugonga, umeona? Au mtupiaji sana, umeona? Kwa hiyo nikaona kwa sababu Mayele ana sifa nyingi na ni mtu ambaye atakuwa anasubiri kwa Mayele atafanya nini, ngoja nisiseme kitu, niwaachie wenyewe wajibu wanachokijua, na kama na unaona kimeleta impact kubwa iko kipande.
Hebu nipigie verse kidogo kwanza.
Oya Djigui Diarra si ndo mdaka mishale, ndo anayefanya wapinzani washangilie sare, ndo huyo Bakari Nondo the captain, ndo Mwamnyeto huyo, Aucho dokta wa kusoma mchezo, oya Ambundo anadundika kama bitozi.
Ndo huyo huyo. Ndo huyo huyo. Ndo huyo huyo. Ambundo anadundika kama bitoze. Bwana, wanakupataje sasa?
Mimi ukitaka kunipata Instagram natumia SirJTZ. Yani ni SIR J I S I R J A Y T Z. YouTube napatikana kama Sir J S I R J A Y. Audiomack pia napatikana kama Sir J. Kwa hiyo ukinifollow Insta utaweza kuona na sehemu zangu zingine zote ambazo unapata kazi zangu.
Bwana, shukrani sana, nikutakie siku njema leo.
Asante, asante, shukrani nawe pia.
Asante sana.
Asante.
Bwana, wananchi ni aje? Ni aje? Wananchi ni aje? Weka hivi mkono juu kama unampenda Madi, alafu tunaenda kushoto, kulia, kushoto, wote sema kushoto, hey, kushoto. Mr. DJ, nataka watu wacheze reggae hapa kati hapa. Nataka watu wacheze reggae, nimeona imepigwa miziki yote, lakini reggae sijaisikia. Mr. DJ. Sisikii wananchi, twende. Hey! Oh! Hey! Wananchi cheza reggae. Cheza reggae. Cheza reggae. Cheza reggae. Cheza reggae. Wewe cheza reggae, wewe cheza reggae. Cheza reggae. Kimosa cheza reggae. Kimosa cheza reggae. Mr. DJ. Gereza soka bure, mujikaze. Kujalia so vizuri unakufuru. Yanga tumekuja kukuona inapaswa. Tuna mengi ya Jangwani, tulia tukusikie. Hapa tupo Salamanda, so mmekuja kujifunza. Hapa sio Jangwani, wai uogope kufunzwa. Usisikie ya wajinga eti jera ni jera, wewe ndio kwanza mwaka mmoja. Muda ushaisha, turudi nyumbani. Turudi nyumbani. Nilitoka mara moja kwenda toi nikakuta kademu na makolo wanatumia gacho kimoja.
Pendeza kinoma, kijani na njano. Tumuombe Mungu hii msimu kila siku tuwe tunafanya hivyo, au vipi bwana? Si ndio eh? Mara 28 si kitu cha kitoto bwana. Mtoto wangu toka amezaliwa hajawahi kuona babake nikishangilia ubingwa. Leo hii anaona baba anashangilia ubingwa, akasema baba, mimi mwenyewe nilikuwa kama niko kolo kule, lakini sasa hivi nimehamia Yanga. Choga amehamia Yanga. Weka mkono juu hivi kama unampenda Medi. Eh bwana, nimekuja na maarifa. Nimekuja na maarifa. Nimekuja na maarifa.
Oi, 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 oi.
Yeah.
Wananchi!
Yeah.
Kausha. Kama kawa. Kama unaipenda Yanga mkono mmoja juu afu tushangilie. Sasa unajua ni nini? Timu kama Yanga huwa ni mfano wa kupigwa. Timu kama Makolo wale mfano wa kupigwa. Timu kama Yanga yani ni mfano wa kuigwa, ila timu kama Makolo ni mfano wa kupigwa. Na hili ni kweli, Wamele wasomo tunafunga magoli, wao watafunga midomo. Inakuwaje? Mko tayari? Kwa hiyo ni chane si chane wanangu, chane si chane.
Chana.
Chane si chane wanangu, chane si chane. Dhamira kubwa ni kukupa tungo na sultani juu ya biti.
Chana.
Dhamira kubwa ni kukupa tungo na sultani juu ya biti. Ndo nikapanga vina kwa kina hii mizani juu ya hiki juu ya mziki. Mimi nakwenda na mida, wapo ambao wangenichukia hata ningepa kaswida. Sikiza wewe, hii ndo habari ya leo. Unachokiona kwa mchepuko wao wanakiona kwa mkeo.
Achane ama asichane?
Waje ni chane si chane wanangu, chane si chane. Haya twenzetu. Haya, mkono moja juu wanangu, mkono moja juu. Tunaenda kushoto, kulia, kushoto, sema sema sema
Hey.
like a freestyle. So kila muda tatafuta wiki, natafuta hela tangu wewe, natafuta kiki, natafuta kipi, hata Mola shahidi jambo kisasi ni haki wa msamaha.
Bora zaidi.
Dini ni kitu bora ya imani, uchumi wa ncheni bora na mzani,
Bora zaidi. Bora zaidi.
ila ubani kati ya mambo na kiboko, kiboko mambo sikai sijui pombe sijui digidi donke sijui peace, ugali mkubwa ni tembo la simba.
Bora zaidi. Bora zaidi.
Sijui shishi sijui poshi queen, gigi sijui sugar queen, ashe wa baila bebe hata Diamond kibao Yus na Benpo wote wanaimba sana, mnamuonaje Mario?
Bora zaidi. Hey.
Benz rapper mkali, Nay rapper mkali, hata Goma rapper mkali,
Yo. Bora zaidi.
Segere. Siwasiki, siwasiki. Siwasiki, siwasiki.
Mr. DJ,
Inakuwaje?
piga nyimbo nyingine.
Ngoja, unajua nini wanangu? Wananchi tumekosa ubingwa kwa miaka 4, si ndio? Baada ya kukosa ubingwa tukagundua kinachotukosi ni kwa sababu gani? Tunawashirikisha watu kwenye michongo wakati wa watu hawahusiki. Umeona? Kwa hiyo tukawachekecha. Tulivyowachekecha tukaamua kumaliza kila kitu sisi wenyewe bila kushirikisha mtu, si ndio? Hata kama kweli hatutaki kushirikisha Makolo, mkono mmoja juu, mkono mmoja juu, ndiye achia, mkono mmoja juu. Siwasikii, shirikishi mtu, siwasikii,
Simshirikishi mtu.
siwasikii, shirikishi mtu, sema
Simshirikishi mtu.
siwasikii, shirikishi mtu, sema.
Simshirikishi mtu. Oh.